Mama Ida Odinga, ni kama wewe pia unataka kuua msichana yako, kwa sababu huyu msichana ana fight ile kiatu baba yake alikuwa naye asimamishe, lakini wewe unataka uingie kwa serikali. Kwa nini Raila Amolo Odinga alikuwa anasema left left? Aka kujitokeza kama vijana kusupport Winnie Odinga ile mbaya sana. Wacha siasa bado haijaanza. Huyu mzee ile pressure tunampea, ile pressure tunaenda kupea nani Oburu within the 2 months, kama Oburu bado anatembea, tutasema Oburu wewe ni mwanaume, lakini tutamsukuma, atakuwa anasukuma na wheelchair. Hatutampiga, lakini tutamsukuma na force. Ile force tunaenda kumfinya Oburu mpaka hata yeye mwenyewe akisimama hivi atakuwa na. Sasa mimi nauliza hivi, watu wa Nyanza, mtu akisimama tu hivi dakika 15 anaanza kujikojolea, ndio mnataka kutuambia ati akuja atuongoze kwa ODM? Kwani ODM haina viongozi? Sisi kama vijana tunasema kama si Winnie Odinga ni Edwin Sifuna. Mambo ni mangapi? Mawili. Party leader ya ODM kama si Winnie Odinga ni Edwin Sifuna, kama si Edwin Sifuna ni Babu Owino. Kenya, kwa majina ni Ronald Wanjala. Leo mkutano ya Broad Based Government imekuwa pale Kisumu, na mheshimiwa gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o hakuattend hiyo mkutano. Kwa sababu gani? Amesema yeye anasimama na Winnie Odinga. Mama Kesa Kesa Millie Odhiambo ameambia huyu mama anaitwa Gladys Wanga ya kwamba Winnie Odinga ni mtoto mdogo. Kama mnataka kuongelesha Winnie Odinga, mumuite kwa mkutano kwa private place muongee, si kumtusi kwa wananchi. Hii chama ya Raila Amolo Odinga ya ODM ndio imefanya akina Millie Odhiambo sai Millie Odhiambo anaambia akina Gladys Wanga ukweli. Gladys Wanga amekuwa governor kwa mgongo ya Raila Amolo Odinga. Saa hii ati Raila hayuko, mnaanza kufight mtoto yenu yake. Sasa mimi nataka kusema hivi, na mimi nataka kuambia Mama Ida Odinga, huyu msichana wako ni kama wewe pia unataka kuua msichana wako, kwa sababu huyu msichana ana fight ile kiatu baba yake alikuwa naye asimamishe, lakini wewe unataka uingie kwa serikali. Kwa nini Raila Amolo Odinga alikuwa anasema left left, alikisema right right? Sisi tunataka kusupport Winnie Odinga 100%. Winnie Odinga sijawahi ona mikutano mbili Nyanza for the first time. Oburu Odinga hata kuongea ajui, amekuwa pale Kisumu. Winnie Odinga alikuwa na homecoming yake pale Bondo, Kanga Jaramogi. Na ukiangalia wale watu wamekuwa Kanga Jaramogi, na ukiangalia wale viongozi wa Nyanza wenye wamekuwa Kisumu, utajua uongozi iko na nani. Wachana na huyu mzee. Huyu mzee amechoka. Huyu mzee hawezi peana direction. Huyu mzee amepakisha siku chache sana asonge, afuate baba Raila Amolo Odinga.
Wanasema old is gold bana.
Bwana, hakuna venye utatuambia old is gold. How can somebody hata kukuspeak hawezi, alafu unatuambia ati old is gold? Old is gold vitu gani? Oburu Odinga, enda nyumbani ufanyiwe massage. Mambo ya siasa wachia Winnie Odinga. Na hii kiti ya ODM, party leader wa ODM ni Winnie Odinga. Mkubali mkatae, sisi kama mavijana, party leader wa ODM ni Winnie Odinga. Mkatae mkubali, Winnie Odinga is the party leader of ODM. Na mnataka kujua Winnie Odinga ndio party leader, wacha ifike mwezi wa 5. Tunataka kujitokeza kama vijana kusupport Winnie Odinga ile mbaya sana. Wacha siasa bado haijaanza. Huyu mzee ile pressure tunampea, ile pressure tunaenda kupea nani Oburu within the 2 months, kama Oburu bado anatembea, tutasema Oburu wewe ni mwanaume, lakini tutamsukuma, atakuwa anasukuma na wheelchair. Hatutampiga, lakini tutamsukuma na force. Ile force tunaenda kumfinya Oburu mpaka hata yeye mwenyewe akisimama hivi atakuwa na. Sasa mimi nauliza hivi, watu wa Nyanza, mtu akisimama tu hivi dakika 15 anaanza kujikojolea, ndio mnataka kutuambia ati akuja atuongoze kwa ODM? Kwani ODM haina viongozi? Sisi kama vijana tunasema kama si Winnie Odinga ni Edwin Sifuna. Mambo ni mangapi? Mawili. Party leader ya ODM kama si Winnie Odinga ni Edwin Sifuna, kama si Edwin Sifuna ni Babu Owino. Saa hii hatutaki mchezo. Kama unataka mchezo, ile mbio tunataka kupeleka hao viongozi, ngojea tu utaona. Saa hii wache tuwape tu time wafanye mambo yao. Na Oburu, ende nyumbani ukalime.
Nao mtu akifikisha 82 years, sasa Oburu ni 82 ama 87, Amemaliza bonus yake, amemaliza.
Tuba.
So ile kitu tunataka kwa Oburu, aende nyumbani apumzike, aende akalime mahindi huko, atuachie kwa siasa. Siasa ni ya vijana. Saa hii hatutaki mchezo. Moody Awori ako na 97 years, alitoka kwa siasa akiwa na 82 years. Oburu ako na saa hii ndio huyo anaelekea 87, lakini bado anakatalia kwa siasa. Oburu utakufa mapema, ende nyumbani. Achia Winnie Odinga siasa, ndio party leader wa ODM. Hatupanduki. Winnie, tunakupenda wewe, ndio party leader wetu. Na wewe ndio utatupea direction.
Lakini bwana Jani, nikuuliza, ndio Oburu achaguliwe, sio kina Winnie waliweka mkono?
Bwana hakuweka mkono. Hii ni kitu William Ruto aliweka pesa kwa meza, akaambia wale watu wachache walikuwa hapo ati Beni Oburu kama acting party leader. Nani alimchagua? Kuna mtu yeyote ulikaa kwa mahali ukachagua ati nani ndio Oburu ndio party leader? Mtu mwenye akisimama dakika 10 anajikojolea ndio mnatuambia ati party leader. Wanawecheni hiyo mchezo mnatuambia. Oburu sisi hatukutambui. Yule mtu tunatambua kama party leader ni Winnie Odinga. Mambo ingine, ukumbafu zingine pelekeni huko mbali. Na kama Oburu anacheza na sisi kama vijana, my friend, ile mbio tutaenda kumkimbiza.
Lakini unaonaje?
Kwani Oburu anaweza tembea kutoka hapa amalize hii Jacaranda kama hajaanguka chini? Bwana, wacheni kutupima akili.
Sumwache Oburu afike tu,
Tupee kiongozi mwenye anaweza tembea na vijana. Sisi vijana tunataka mtu ile tunatembea na yeye kwa barabara. Tung'oe William Ruto. Oburu anaweza tembea na yeye kwa barabara ang'oe William Ruto?
atawapea direction.
Wana direction gani Oburu ako nayo? Unajua mtu akizeeka anarudi akili ya mtoto. Sasa Oburu amezeeka, akili yake imerudi kama mtoto. Ni mtu anapangwa. Wacheni kutuambia ati mtu mzee atakuja kutupanga. Sisi ndio tutapanga Oburu. Saa hii vijana ndio tumeamua kuwapanga hii serikali. Hii serikali inakuja ni sisi vijana tunapanga. Na hii ujinga ati watu wanakaa mahali wawili watatu wanataka kutupanga sisi. My friend, hai Winnie, simama kangari. Leo ndio tumehakikisha wewe ndio party leader. Hata ulini-invite nikuje, lakini nimekuwa na shughuli hapa na pale. Lakini ningekuwa kwa hiyo mkutano. So mimi nataka kuambia Winnie Odinga, we are behind you my sister. Na sisi tutatembea na wewe. Na mahali popote unakanyaga tutakanyaga sisi wote. Na mahali popote kama hakuna security tutakuwa security yako. Sisi kama mavijana. Oburu aende nyumbani akalime, kama hawezi lima aende afanyiwe na massage. Alisema alioa bibi mdogo wa kumfanya massage. Enda nyumbani, siasa itafanya utuachie huyo bibi. Mimi naambia Oburu ukweli. Akiendelea na hii siasa atatuachia huyo bibi. Na sisi hatutaki Oburu atuachie bibi yake. Sisi tunajua kutafuta. Oburu, kaa na bibi yako. Sisi mtu tunatambua na bado tunajua ya kwamba ndio kiongozi wetu ni mama, msichana mdogo, msichana mwenye haogopi chochote. Winnie Odinga, hakuna mtu mwingine. Winnie, congratulations kwa hiyo mkutano umekuwa nayo leo, na sisi tunakusupport kama vijana, na sisi tunasema hivi, kama si Winnie ni Edwin Sifuna, kama si Edwin Sifuna ni Babu Owino. Hao ndio vijana tunataka waongoze ODM, si makatel, si wasee. Mtu mwenye hawezi simama dakika 10 ati amesimama anatoa hotuba, atakuwa ameshajikojolea longi yote, ndio mnatuambia ati akuje kutuongoza ODM. Kama kuna mtu amanifest ODM ni sisi kama jamii ya Waluhya, na hatuwezi kubali hii chama ianguke. Hii chama tutaishikilia bwana.
Waluhya mko na Ford Kenya bana.
Hatuna bwana hii kwani wabunge wangapi wako ODM kutoka Western? Sisi ndio financial wa ODM na ODM lazima tutaitetea. Kinara wetu wa ODM ni Winnie Odinga. Hapo ndio tuko. Kwa vijana wote tuko nyuma ya Winnie Odinga na tutashikana mkono na tuta make sure 2027 Winnie ndio party leader. Sisi tumesema Winnie Odinga ndio party leader, hakuna mtu mwingine.
Angalia.
Shukrani.